Kubwa hapa ni daraja, yani maji yanatusumbua sana. Kwa mfano, yani mgonjwa huku kwetu akiugua ghafla, kwa mfano mjamzito, inakuwa ni shida kumfikisha sehemu husika. Kama ni usiku, hata ingekuwa ni mchana, inakuwa ni tatizo, gari haiwezi kufika ikavuka, wala pikipiki haiwezi kavuka. Tunaiomba serikali tupe msaada ili wananchi wote tuweze kufanikiwa.
Kwa navuka mto. Sasa na hali ya hapa uvukaji ni mgumu. Nilikuwa navuka tu kwa mguu. Bahati mbaya ndio nikawa nimekutana na ajali ya mamba. Ndio hivyo kwanza kupambana, kupambana mpaka jinsi mamba alivyokata mkono ndio akawa ameniachia. Na mimi nikawa nimepata nafasi ya kutoka nje. Na nilikuwa peke yangu. Peke yangu kabisa. Ila nashukuru Mwenyezi Mungu tu alinisaidia. Sio kwamba nguvu zangu mimi, najua ni Mungu tu alinisaidia. Kwani mimi ukiniambia mtu kwamba yani kwamba kuvuka vuka ovyo maji yakiwa mengi, yani ndo naogopa sana. Sana. Maana ukipambana na yule mnyama lazima yani uwe na uoga fulani. Lazima. Kikubwa kama kwetu hapa tungeomba tu msaada, tuweke hata daraja. Tunaomba tu msaada ni serikali, yani tujengee daraja hapa. Maana yani dhuruba kama hizi sio mimi mwenye ajali kama hii, wapo wengine mikono, wengine kupoteza kabisa maisha, unaona. Na huu mto umeuona kwa sababu maji madogo, mvua saizi zinasumbua. Tusingekaa hapa. Unaona? Huu unajaa kweli kweli. Maji yanakuwa mengi mno. Kwa hiyo niomba serikali tupe msaada wa daraja, jenge daraja ili walau hizi ajali za mamba zinaweza kwetu zikapungua kidogo.
Kilio chetu kikubwa kwanza ni daraja. Alafu pili ni kwamba huu mto ikifika kipindi ukijaa unakuwa ni hatari. Za uvushaji ni kubwa, shilingi 5,000 mpaka 10,000, hawana idadi wavushaji. Ni kwamba tumewahi poteza watumishi wa umma kupitia huu mto mwaka juzi. Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Rukwa alipotea. Kwa kweli ilikuwa ni shida kubwa sana, tulisikitika sana. Hiyo ni kero. Kwa hiyo sisi tunaomba Mama Samia asikilize kilio chetu sisi wananchi wa kijiji cha Rukwa, kata ya Udinde. Tunaomba daraja, kilio chetu ni daraja.
Tuna saizi tunajenga sekondari. Changamoto ya wanafunzi, anatakiwa aende shuleni akasome na kurudi nyumbani hapa, ale arudi. Changamoto itakuwa daraja, hatutaweza gharama za kuwavusha tena kwenye mangalawa mto ukijaa.
Sasa tunajenga sekondari kwa ajili ya kufanyaje? Kuepusha ile changamoto ya kwenda Kapalala. Lakini bado tuna mtihani ya hapa kwenye mto. Hawezi kupita mtoto aje kula huku na arudi shuleni. Kwa hiyo hiyo niseme bado ni changamoto kubwa sana. Tunafanya hizo jitihada lakini bado tuna changamoto tena kwamba hivi tukikamilisha ujenzi hawa watoto watapitaje hapa? Tumepoteza nguvu kazi ya wataalamu hususan mwalimu mkuu wa shule ya msingi Rukwa. Isitoshe tuna watu vilema. Vilema sio vya kuzaliwa navyo. Hawa watu wameliwa na mama. Mbunge mheshimiwa amefanya kila jitihada mpaka kuleta wataalamu hapa. Wamekuja wataalamu wa udongo, lakini amekuja injinia kutoka makao makuu. Lakini toka walivyoondoka hatujawaona tena.
Ya, ni kweli kuna changamoto hiyo ambayo wananchi wameionyesha, na sisi kama TARURA tayari tumeshaanza kuchukua hatua za awali kuhakikisha kwamba eneo hilo linajengwa daraja kutoka kata ya Udinde kuelekea kijiji cha Rukwa. Na sio hilo tu, tumeshaanza na daraja la awali. Mto ule ni mkubwa na tumeshajenga daraja la awali liki connect mto huo huo ambao unaunganisha pia kutoka kata ya Kapalala kuelekea Gua. Kinachofuata ni ujenzi wa hilo daraja la kuelekea kijiji cha Rukwa. Hatua za awali kama TARURA tumeshafanya kwenda pale eneo la tukio na wataalamu kutoka makao makuu na kuchukua zile taarifa za awali. Kwa hiyo kimsingi sio kwamba tumeliacha, tunaendelea kulifanyia kazi na zile hatua za awali zimeshaanza kuchukuliwa. Kinachosubiriwa tu ni upatikanaji wa fedha ili kazi ya usanifu ianze.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.